Welcome to our Betting Tips Master Channel. Today we'll be giving you three teams with six correct odds. Stay tuned for a master tip.
Yo yo, wadau na wadaudez, karibuni tena kwa kipindi chetu cha leo. Tunataka leo kuangalia odds za leo. Na washikaji leo mimi nakuambia timu za leo tuko na Minaj featuring Shakhtar, alafu Barca wanakaribisha Getafe, alafu tuko na Reims versus PSG. Wadau, leo wawekezaji mtakula vizuri.
Nakwambia ni kuna kizaazaa kabisa.
Kuna kizaazaa leo, na tukiangalia kwa umakini timu ya Minaj na Shakhtar Donetsk. Hapo mnasemaje nikianza na Kevin?
Kwanza nataka mjue kwamba hiyo ngoma ni ngoma ngumu sana ambayo kama una umakini kabisa pale basi unaweza uma nje.
Kabisa. Unaweza uma kabisa.
Lakini tukiangalia tu kwa umakini kidogo, tunaangalia hapa Shakhtar imekuwa ikicheza ligi zao vizuri kabisa.
Kabisa.
Ukiangalia tukitoa ile ambao walicheza na Monaco ambao walitoka draw ya 2-2, hizi zingine wamekuwa wakicheza vizuri sana.
Watoka ya.
Kwa hivyo kwa leo kabisa naona kwamba Shakhtar iko na ushindi ikiwa iko away iko na ushindi.
Kabisa.
Vile vile ukiangalia vizuri Shakhtar imekuwa na uzoefu wa kupatiana mabao 2 kuendelea juu. Kwa hivyo ukiangalia vizuri hapo pia kuna over 2.5.
Hata ukiangalia katika table unaweza pata hapo nambari ya tatu Shakhtar Donetsk, hapo ndo kuna ushawishi mkubwa.
Nambari ya 12 kabisa.
Kwa wawekezaji wadhamini wangu wanasema pale kwa Shakhtar over 2.5 itafanya. Tukienda kwa upande mwingine tuangalie Reims versus PSG. Huu mchuano utakuwa mgumu.
Hapo utakuwa mgumu, lakini hapo bila shaka PSG lazima ujipe kichwa.
Utakuwa mgumu. PSG.
Yes.
Lazima upatie kichwa.
PSG nikiangalia kwa ukina imekuwa ikifanya vizuri hapo nyuma, na kwa Reims itabidi watagharamika.
Na hata hivyo unajua PSG katika hii ligi wao ndio wanaoongoza kwa sasa.
Wanaoongoza ndio.
Yeah, kabisa.
Wao ndio wako top kwenye ile table.
Kwa hiyo table yao.
Na ukipata Reims iko huko chini kabisa, ni nambari ya 12.
Alafu pia kwa kuongezea mwenzangu ni kuwa PSG kuna maplayers zengine tajika, ukipata Lionel Messi na Neymar pale, yani ni watu ambao hawezi toka na nyavu kabisa, wanajua kufunga
Kabisa. Vile vile ligi ya mechi ambayo wamekuwa wakicheza zenye zimepita, ukiangalia vizuri PSG imekuwa ikitoka na win kabisa kabisa, win mechi tatu ambazo zimeweza kupita, PSG imekuwa ikibeba ushindi.
kabisa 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 kabisa.
Kwa hivyo hii mechi ya leo hakuna kitu ambayo itazuia PSG kuweza kubeba ushindi tena mara nyingine, hakuna kabisa.
Hakuna kabisa.
Kwa hivyo naona pale PSG iko na odd nzuri kwenye kichwa, ukipatia kichwa iko na odd mzuri.
So utaipata odds kama ngapi hivi?
Kichwa naona ukiangalia kwenye betting, kichwa imepewa odd ya 1.78 ikiwa away.
Ikiwa away hivyo
Eh.
So kwa ustadi kabisa tunasema PSG tunaweza ipea over 2.5.
Alafu pia ya kabisa
kabisa
Over 2.5 itafanya.
na kichwa pia inachukua kichwa
itafanya.
Kwa wawekezaji over 2.5 PSG. Na kwa Barcelona na Getafe.
Kuangalia ukweli itakuwa mchuano mgumu, lakini Barcelona iko na asilimia kitu kama 60 hivi.
kizaazaa.
Yeah.
Lakini kuna kizaazaa hapa.
Kuna kizaazaa.
Barcelona
Lakini Barcelona iko na wachezaji wengine tajika, upate mtu kama Depay, Memphis Depay atakuwa kwenye
Ambaye atakuwa kwenye timu.
na ukifuatilia historia yao ni wale wachezaji wenye wako na ustadi na wako na mazoefu.
timu. Wako na ustadi kabisa, uzoefu.
So Getafe kidogo.
Vile vile ukiangalia Getafe saa hii ni timu ambayo inafaa iende relegation.
Getafe hapo inaweza shida.
Ukiangalia kwa hiyo table yao iko chini kwa
Iko kwa mkia.
Kwa hivyo Barcelona mi naona tuwape kichwa
Tuwapatie kichwa kabisa
Barcelona hapa itapiga mtu kuua.
kabisa.
kabisa, mabao mengi
Vile vile kutakuwa na mabao mingi, maanake imekuwa na ule uzoefu wa kupiga watu mabao zaidi ya 3 kwenda juu.
kabisa.
So kwa ustadi, kwa wawekezaji over 2.5 pia.
Over 2.5.
Inaweza.
Ni hayo, chezeni kaa nyinyi.